Simama, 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 tukuze Mungu tu. Simama, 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 tukuze Mungu tu.
Vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo, kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako, kuza Yahweh, kuza Baba, kuza Yesu, Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Simama, simama. Mzee anataka kwenda kwenye kidogo tu, papa watoto.
Ni kweli unapitia magumu yenye kukuvunja moyo, Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia sana, hujui mwisho wake lini. Mungu wako anajua kilio chako. Ni kweli unapitia magumu yenye kukuvunja moyo, Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia sana, hujui mwisho wako lini.
Simama.
Mungu wako anajua kilio chako. Jaribu lako limekuwa kama mlima, wewe usirudi nyuma, tukuze Mungu tu. Watu watasema kama vile kwa Ayubu, wewe usinyamaze, tukuze Mungu tu. Jaribu lako limekuwa kama mlima, usirudi nyuma, tukuze Mungu tu. Watu watasema kama vile kwa Ayubu, usinyamaze kimya, tukuze Mungu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtuombee tukatumie muda mfupi kushukuru Mungu na kutenda makuu.
Wewe
Naomba Pastor Mary ukatuombee. The mighty name of Jesus.
Tuamini na tuombe.
Yes.
Baba mtakatifu wa mbinguni, tunasongea kitini chako cha rehema jioni ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa uaminifu wako na ukuu wako. Tunasema ni asante kwa umbali umetufikisha, mfalme wa mbinguni. Imegharimu neema yako, mfalme uishie milele. Ona wakati huu, mfalme wa mbinguni, tunaenda kusemesana juu ya neno lako. Mfalme wa mbinguni, tunaomba kibali chako na tunaomba neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana neno lako imesema ya kwamba, mfalme wa mbinguni, afadhali kukaa siku moja nyumbani mwa Bwana kuliko 1000 in the tents of the wickedness, my Father. And here we are, my God, doing according to thy will in the mighty name of Jesus.
Oh my God.
My God, may you release thy will to be done amongst us in the mighty name of Jesus.
In Jesus' name.
Even unto our viewers, my God, may you talk to them, oh God, in a mighty way, my dear Father.
Oh God. Yes.
Touch our hearts, oh God. Change our minds, oh Father.
Touch my Father. Change our minds.
Change our attitudes in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
My Father, let your will be done, oh my Father.
In Jesus' mighty name.
We want to have a character like you, my God. That's why we are here learning, oh God, more of you, my Jesus.
Oh God.
But that's why we are surrendering everything unto you.
Yes.
We belong unto you alone, my Father.
Yes.
So that's why, my God, we are asking of you.
Yes.
Use your servant as your vessel in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh my Father.
The burden you have put in his heart, my Father, let it be known unto the nation, my Father.
Yes, Lord. In Jesus' mighty name.
He has the zeal, my Father, for many to come unto you, my Jesus.
In Jesus' mighty name.
May you enable it to happen in the mighty name of Jesus.
Oh my God.
I bless your name because God, you remain to be faithful. Ile neno tunaenda kusikia siku ya leo, wacha ikakuwa ya kutujenga na kutubadilisha nia zetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh my God.
Wale wanahitaji uponyaji, Baba, ukawakomboe, ukawaponye kupitia kwa ile neno lako, mfalme wa mbinguni.
Yes. Yes, my Father.
Ninakushukuru kwa kuwa umetenda, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekuja mbele zenu ambao mtatutazama kwa muda huu ambao tunataka tutumie muda mfupi tukaweze kupata chakula cha kiroho tunapoenda kwa manyumba zetu kukula cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akasema kuwa mahali mnakutana wawili watatu, hapo nipo katikati yenu. So tuna imani kuwa tukiwa hapa Yesu ako pamoja na sisi. Hata ukiwa kwa nyumba yako na watoto wako, there is God in that place. Praise the living God. Today we have a very short sermon concerning about Njia watu wanastahili kukaa. Bwana Yesu asifiwe. The way people they should stay ama they should live. Praise the living God.
Amen.
So I have today our sister here and my fellow pastor here, and also I think tomorrow nitaenda na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Men of God, kesho ni nyinyi, tutaenda na nyinyi live kwa jina la Yesu Kristo. Labda mseme sema tu jina lako, tusikuje tukukafungie nje.
James Onsongo.
James Onsongo na baba yetu Alex Ondoro. Leo wanaume wako huko, nimesema kwa sababu madhabahu ni kidogo, tuende na hawa. Alafu kesho pia tutaenda na wao na hawa watatuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yako ni gani mama?
Joyfrida Mutio.
Joy Freedom Teo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuko na mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa hapa mahali tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ulimwengu inaenda si vile watu wanafikiria. Things are not the way people are thinking. Ulimwengu inatembea, vitu zinaenda haraka sana. Whereby usipofikiria mara mbili mara tatu, unaweza pata umepaki mbali sana. And also let us pray for our country Kenya. We pray for our individuals. There are things which are being committed mpaka unasema na hizi nazo ni za wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa nimeona kijana wa kanisa akinionyesha a certain lady anamdunga mtoto wake visu na finally anaanza kukula nyama zake. By the dunia tunaenda wapi? Where are we going? Where are we going? Hata hatujamaliza mengine hayo unasikia hata servants of God. In fact, tuliambiwa don't judge, usikuje ukahukumiwe.
Ukahukumiwa.
Usihukumu, usije ukahukumiwe. Yeye wacha tu Mungu peke yake ndiye atakutana nayo. So leo tuko na ibada ambayo ni ya tunaenda wapi? Utasoka tuambia kiini ya kusoma ni nini? Matthew, ilikuwa Matthew 7 verse number 16. 13, I mean 13 not 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mlango mwembamba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango mwembamba. Our Jesus ndiye mlango. Alisema hakuna, ukisoma John 14, alisema hakuna atakayeingia kwa baba yangu ila apitie kwangu. Kwa hivyo the way is Jesus. Na hata Revelation na amesema I'm the Alpha the Omega.
And Omega na mwisho.
Bwana Yesu, mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So when we try to understand who is Jesus, is the way to our Father. Yeye ni njia. So wacha aendelee kuwa njia mpaka ile siku ambao tutaingia kwa baba yake. Kuna siku niliwaambia kuna head teacher na kuna deputy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuna principal na kuna deputy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uruke deputy uende kwa principal, then principal akutume kwa deputy, na deputy alikuwa amekuona ukimpita. What will happen? Ulikuwa unaenda kwa head teacher, sasa umefika kwa head teacher amekwambia enda kwa deputy head teacher, na deputy head teacher aliona ukipita kwa mlango yake, sasa umerudishwa hapo, atakutreat aje?
Wrong.
Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether you can understand.
Yes.
Mnajaribu kuelewa. Kwa sababu ni kama tunaenda kwa Mungu direct na Mungu anatuambia niliwapatia mtoto wangu. Kwanza tumeruka spirit, the Holy Spirit. Kuna mama amekuja hapa ameniambia the Spirit of God ililetwa ili itupee way forward. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God is to reveal what will be, what is going on. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna vile mtu atakwambia funga 40 days na the Spirit imemwambia. Wewe sikuambie. Hata mimi ninawasirika hapa, sitawaambia kitu haraka haraka. Hata wanawaambianga vile Yesu ameniambia, na nyinyi enda muombe msikie kama Mungu ananiambia vile nimewaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the work of the Spirit is to reveal. Wakati pastor amenenewa na mimi namwambia nipe hata siku mbili, hata kama Mungu wangu haongei, nisikie kama ataongea. Praise the Lord.
Amen.
Si unaambiwa kitu mara moja unaanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, I'm sorry to speak this ama to say this. Christians including me, Tumepotea. Mahali injili inahubiriwa ya ukweli, watu hawataki kwenda. Mahali inahubiriwa ya uongo, hapo ndio mko. Wengine mtawekwa mpaka mtoni, mtoni kabisa, na maji itawachukua. Anyway, let us come to our verse. Inasema namna gani? Hebu soma.
Matthew chapter 7, verse 13, the Bible says, "Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard to lead to life, and those who find it are few. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. You will recognize them by their fruit. Are grapes gathered from thorn bushes, or figs from thistles? So every healthy tree bears good fruit, but the diseased tree bears bad fruit."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaelewa. Unajua saa zingine hao wazungu walituletea neno wakatuacha. Sijui kama tunaweza tukapata tena kwa Kiswahili. Kiswahili nayo inasema aje?
Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana njia inayoongoza kwenye maangamizo ni pana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ingia kwa njia, kwa mlango mwembamba, kwa maana njia ambayo ni pana ni ya maangamizo.
Mwembamba.
Mahali ambapo unaambiwa leta chumvi, leta kifagio, eti ufagie, leta kitambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These things were there. They were there. Hatutaki tukatae. Prophetic tools were there. Ukisoma First Kings, Second, what, you can see Elisha anachukua kijiti anaweka ndani inaleta shoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So those things were, Paulo alitumia kitambaa, but imefika inatumiwa kwa ajili ya kupata riziki. Mtu anakuuzia kakitambaa hii ya parapara 20 bob, unanunua 5000, 1000. What is that? What is that? No, no, no. Anointing oil kama mzima ni 60 bob, mzima hapa ni 60, lakini unaenda kuuziwa ka anointing kako kama ile drop unawekewa kwa macho. Umeweka na kale kachupa hako ndio wanauza pesa ngapi?
1,000.
1000. Serious. Mwingine anaanza anasema this is a prophetic anointing. It is goes for 5000. Watu unaona wanaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inauzwa 5000 inatoka 5000 mpaka inauzwa shilingi 100. What is that? Kwani ile anointing ya 5000 inaendelea kupungua? Kwenda huko. Some hapo. Mkipita kwa njia nyembamba tutafika kwa Mungu wetu. Mahali wahubiri wanahubiri ukweli. Na kwanza ni wasirika wamefanya. Wacha wakoniwe kabisa. Wao hawataki kwenda kwa injili mzuri. Mpaka nowadays pastor wameacha kuhubiri kwa kanisa, wameenda wapi? Kwa magari, kwa mabarabara. Na hao wa China wanatengeneza tu speaker tudogo tudogo. Si waache. Unajua wao ndio wameleta hii shida. Unapata mtu ako na ka speaker kwa barabara. Anahubiri dakika mbili, ameanza kusema leta sadaka. And these are the things which are outside there, which is inside the church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My prayer is to those people who are looking for Jesus, wenye wanatafuta Yesu kwa roho na ukweli. Soma neno, neno litakuepusha na vitu mingi. Neno litakukemea, neno litakurekebisha na neno litakupea kile unataka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes.
Na mlango wa kuingililia humo ni mpana, waendao njia hiyo ni wengi. Verse 14. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba.
Nyembamba. Uwai.
Yeah.
Sasa wale watu wamekufa wanaenda mbinguni kweli? Anyway, tusiongee hayo. Yenye inaenda ni nyembamba.
Na mlango wa kuingililia humo ni mwembamba
Ni
verse 14. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba, na mlango wa kuingililia humo ni mwembamba. Ni watu wachache tu wanaoweza kuigundua njia hiyo.
Ni watu Wachache mno wanaweza gundua hiyo njia.
1, 2. Hizo njia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Very few who can know, who can sense. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wengi wamegundua, how can we do until we be rich?
Amen.
Because when the pastors are preaching about giving, people, they don't want to give. So wameenda wamesema, if they cannot give while we are preaching the true gospel, what can we do? Let us come with it handkerchiefs.
Amen.
Let us come with a, like recently I saw another kwa picha kwa TV. Mtu ameleta mchanga amemwaga kanisa, ameambia washirika walete mchanga. Ile mchanga wa. Wameleta mchanga wamejaza kwa kanisa. Sasa hiyo alete mchanga yeyote yenye anataka, sijui kama ulikuwa unataka kukaa Runda, unaenda unaleta mchanga kutoka Runda. Ukitaka kwenda Nairobi, unachonga hiyo ya Nairobi. Unamchukulia kwa madhabahu, anakoroga koroga with 1000. Ako kamchanga kanatoshana hivi 1000.
1000.
Tell me kama ako na washirika 300 with 1000. You see, mnaona vile mnachezewa nyinyi washirika, including me. Hiyo gospel nikihubiri, nikufe mapema kwa jina la Yesu, niangamie kabisa. Preach the right gospel yenye Yohana alikuwa anasema, tubini dhambi zenu, geukieni kutoka kwa njia mbaya na Yesu Kristo atawarudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu amekupiga hapa, mgeukie hapa. Praise the living God.
Amen.
Tubini tuokoke. Injili yenye ilikuwa inahubiriwa kitambo iko sahihi kweli? No.
Iko diluted.
Sasa injili imeanza, mtu anasoma neno, anataka kuliweka vile anataka kuliweka. Lakini uzuri Biblia imesema they will be known by their fruits.
Amen.
Kama huyo sasa amejulikana na matunda yake ya kuua watu. Atatoka hapo tena kesho msikie ako na huduma. Na mwingie hapo. Kuna mwingine alikuwa anaambia watu, geuza mdomo hivi ni kuombe. Mtu anageuka kabisa mdomo. Ile siku ilijulikana, hakuna kitu kitatendeka kikose kuwa na mwisho.
Na mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I tell you before the living God. Kama watu wanaacha njia za Kristo Yesu, wanaanza kutumia njia za shetani. Njia ya shetani ni rahisi, itakupea baraka, itakupea baraka haraka haraka, lakini zitapeperuka kama moshi. But Jesus Christ can give you 1000, unakaa nayo miaka 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumeambiwa kuwa ile njia nyembamba wenye watapita ni wachache, ni wachache mno. People, they don't want to stray. People, they don't want to be told the reality. Watu wanataka wadanganywe, na mtadanganywa, mtadanganywa, because nowadays people wanaendelea kuinuka na akili. Analala hivi anafikiria, Jumapili nitahubiri nini yenye itaweza kaniletea 10,000. Jumapili nitadanganya wale watu wache nipate 100,000. My brother, my sister, huyu mwenye anataka kuwa mhubiri, hubiri hata ulale njaa, but the last minute hii njia nyembamba tutapita tukienda kwa baba yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nobody, hakuna mtu anataka kuwa maskini, but hautatumia uongo. Yesu alisema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, omba kile mnataka nami nitakupa.
Ombeni.
Kwani ni kitu gani hiyo unaenda kutafuta mahali kwingine? Huyu mama amekuja hapa deliverance, amenifurahisha sana.
Amen.
Amesema tulipewa Roho Mtakatifu ya kutufichulia kile tunastahili kufanya, na akasema kuingia mbinguni ni ukweli, the truth, righteousness.
Kujua. Righteousness.
Bwana Yesu asifiwe.
Utakatifu.
Na amesema yeye hayuko after kudanganywa. Ametuambia ako na 58 na aliokoka akiwa na 16 years. Sasa 16 hii akaingia akaolewa akiwa na, alisema 18. Unajua mimi amenieleza vitu vingine. Mama aliolewa akiwa na 18. 18 unajua aliniambia hata kitambulisho alipata kabla. Yaani alipata akiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaokoka until now 58. Ile kanisa aliingia ndiyo yako mpaka sasa hivi. Wewe umeenda kanisa ngapi? Umeenda kanisa ngapi? Hicho kitu unatafuta mtakoniwa na mapema mapema wamaliziwe, si ndio? Mapema mapema. Mapema mapema. Kwanza muangukie wale wanawaambia kabla sijawekelea mkono. Manabii wamejaa. Na kuna Biblia inasema itafika wakati watu wanataka kuambiwa kile wanataka. Ni Timothy, Ni Timotheo ama? I think ni Timotheo.
Yeah. Ni Second Timothy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakaa wanaambiwa, Roho wa Mungu amesema mwaka huyu kabla hujaisha uko na gari. Oh my God. Lakini kupata hiyo gari lazima uipandie 10,000. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Mary, wewe umewahi tabiriwa kweli lakini?
Yes.
Usiongee mengi kwa sababu hawa ni wake wa watu na nataka niwaruhusu wakaingie kwa manyumba zao. I thank God so much because of your time. Na umesikia njia ni nyembamba. Jana usiku nilikuwa naomba nikapewa ufunuo. Ilikuwa Yeremia 10 verse number 21. Was it 21? Ama 20? 21 to 22. But sasa tutafika 23. Hebu soma haraka haraka nisikie. Lakini tumeambiwa these people they will be known by their fruits.
By their fruits.
So matunda yao, matunda yao. Na hata Yesu Kristo alisema hata wale watakuza, watainua mkono hivi, watafanya miujiza. Kumbuka miujiza, shetani ana miujiza na Mungu ako na miujiza. Wakati wa Farao, Musa amerusha vimbo chini ikawa nyoka, na Farao naye akaagiza wake akawaambia njoo fanyeni, na wao wakaleta tunyoka twao na wao wakafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you know shetani ako na miujiza na Mungu ako na miujiza, lakini ya Mungu iko kubwa kuliko, tunaambiwa ile nyoka ya Musa ilimeza zile nyoka zingine. So our Jesus is very precious. Ni mtu wa maana sana. Inasemaje?
Jeremiah chapter 10 verse 21, the Bible says, For the shepherds are stupid and do not inquire of the Lord.
Yes. For the shepherds are stupid.
Are stupid.
Sema you are stupid. I'm also stupid.
I'm stupid.
Sema stupid.
I'm stupid.
I'm also stupid. Bwana Yesu asifiwe. Because we don't inquire from God.
Inquire from God.
We are stupid. Sikiza vile Mungu anatutusi. We are very stupid. We are very stupid. We servant of God, kindly turudi kwa magoti. Turudi tu kwa magoti. Kama unataka kuwa tajiri, Mungu atakufanya ukae tajiri. Kama unataka kuinuliwa, wakati wa Mungu wa kukuinua, atakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Yes, servants of God, we are very
Amen. For the shepherds are stupid and do not inquire of the Lord. Therefore, they have not prospered, and all their flocks is scattered.
All their flocks are scattered.
Scattered.
Ndio unasikia wanasukumwa mpaka kwa msitu. Na we msirika ulitoka kwa kanisa lako ukaenda kupatana na huyu. Sasa ungekufa kweli kama ungekuwa kwa hiyo baba yako wa kiroho wa kwanza? Unajua mimi najua hakuna mahali ambapo pameinuliwa kwa roho na ukweli pakose baraka.
Amen.
Inafuata na vile unatumikia huyu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nawafundisha kitu ambacho nimeona mimi mwenyewe. Vile utamtumikia. Biblia inasema nilimpenda Daudi kwa sababu alikuwa anaendanga kulingana na matakwa ya moyo wangu. Na alikuwa anasikiza kile ninamwambia. Listen, my dear brother, my dear sister, miracles ziko kwa mikono yako, baraka ziko kwa mikono yako, zisaachiliwa. Already Jesus has released them.
Amen.
So vile unaenda kuzichukua ndio itamata kama utapokea ama utafanya nini, hautapokea.
Kama
Wewe unataka ukuje kwa madhabahu hapa, receive property, receive miracle. Dude, what have you done? Umefanya nini so that you can receive that? Ana akakuja kwa madhabahu akaambia Mungu, ukinipa huyu mtoto nitafanya nini? Nitakumpa. Have you made a covenant with God? Have you made a covenant? You want a Range Rover? Have you paid the price of a Range Rover in the altar? You want a job? Have you paid the price of a job in the altar? You want your ministry to stand? Have you paid the price to make that ministry to stand? My dear brothers and sisters, let us wake up. Tusidanganywe. Hakuna muujiza wa bure. You have to pay the price. Hata ukienda kwa mganga atakuambia hii dawa ni shilingi maybe 100,000. Ulipe ndio upate hiyo dawa, si ndio?
Sasa kwa Yesu wewe unataka upewe. Kuna dawa, kuna dawa. Hata kwa Yesu iko, lakini lazima ulipe gharama.
Amen.
Hauwezi ukapokea kile unapokea. Nionyeshe mtu anatoa ni kuonyesha aliyebarikiwa.
Amen.
Wacha enda huko. Mimi unajua I feel wakati nafundisha nasikia kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People, they want miracles. But ukifuata njia za Mungu vizuri vizuri, you have to receive those miracles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina Ayubu ndio, wakina Musa ndio, Yoshua ndio, wanastakiwa ni wachafu, lakini leo hii tunasema God of Joshua. Nani alifanya muujiza kama wa Joshua? Akanyi unacheza na kusimamisha habari yako.
Simamisha jua.
Wewe si usimamisha hata umbu akali hapo, si usimamisha hata matope isiingie kwa kiatu. Akasimamisha jua na mwezi vikatii. There is God in heaven.
Amen.
Huyo Mungu wa Yoshua ndiye mimi natafuta sana.
Amen.
Na kama sijampata, naomba nimpate leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Siwezi nikadanganywa sahi. Even my spiritual dad, mi hata nichukue hivi hivi. Namwambianga no, hapo siwezi. Na yeye sitamchukua hivi hivi. Nataka tutumie ukweli na ukweli utatuacha huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
My message of today is that kondoo zake zimetawanyika. Lakini sasa hilo ndilo jibu liko hapo chini, vile Yesu atafanya sasa. Huyo ni Mungu. Mungu atafanya nini?
A voice, a rumor beyond it comes, a great commotion out of the north country to make the cities of Judah a desolation, a lair of jungle. I know, oh Lord,
Kuna a city of Judah to be a chango. Chango ni mahali ambapo
to be a desolate. Ile
desolated ni kuharibiwa. Bwana pamesahaulika.
desolate, pahali pamesahaulika.
Oh God.
Acha tupatie na Kiswahili tuisikie inasema nini.
Hapo ni gani?
Verse 22.
Verse 22. Sikilizeni sauti, habari zinatufikia. Kuna kishindo kutoka kaskazini, taifa kutoka kaskazini linakuja kuifanya miji ya Yuda kuwa jangwa, ambamo kutakuwa na mapango ya mbweha.
Mapango ya mbweha. Mbweha unajua ni nani?
The jungle.
The chango sasa. Mbweha. Ndio hiyo ile Yeremia alikuwa anaambia ni nani? Yeremia 4, yani Nehemia 4. Hata mbweha akipanda kwa ukuta hiyo yao
Kwa ukuta wataangusha the mockers.
mbweha, ndio nimekumbuka ile mnyama. Hii ni kitu gani wamejenga? Hata mbweha akipanda ataangusha.
Panda wataangusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Inatolewa. Amen.
Amen.
So angalia sasa mahali wale watu wako sahi. Ndani yao kulikuwa na roho, kulikuwa na Mungu. Sasa hiyo mili imetawanyika, imekuwa kama mahali ambapo ni magofu matupu. Watu wameruhusu hope. Unaambiwa ufunge
Until Jesus comes.
until Jesus comes. Sasa Jesus alikuja. Jesus alikuja. So my brothers, tusikae, tusipepewe. Mimi wacha nitumie, tusipepewe akili na hao wachungaji nikiwa mmoja. Make your own decision. Amua wewe peke yako. Kama ni kanisani, kuja toa sadaka ikiwezekana, kama unayo, kama una. Kwanza Mungu alisema aje, sina haja na dhabihu zenu. Msifikirie kuwa Mungu wetu ako maskini. Mungu ataweza akatoka mbinguni achilipie rent kama hiyo nyumba yako inalipwa rent. Atatoka mbinguni anunue vyombo kwa kanisa lake kama ni lake, kwa jina la Yesu Kristo. Our God is not poor. Mungu wetu si maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kinakosa Mungu. Kama ninaongea uongo, Mungu anisamehe. Because anasema mimi nina kila kitu na wanaonipata wamefuata vyote. So Mungu akubariki my dear sister, my dear brother, for the time tumeenda online. Ninashukuru sana. Na wacha Mungu awatetee na awapiganie. I don't know whether kuna mtu anaweza kaongeza, tuombe, turelease, ni warelease mtoke kwa madhabahu. Anybody mwenye anaweza kaongeza. But make sure afike mpaka 23, sio? Yes, kuna kitu utaweza kuongeza Pastor Mary, ndio Madam Joy naye tuombe tutoke kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na lile na tumefunza ya kwamba tutawajua kwa matunda yao. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu na dada yangu, pahali uliko, pahali unaenda kuabudu, Uambie Mungu, hata kama ninaenda pale niwezeshe nipate kutambua ule mchungaji wangu ni mchungaji wa aina gani. Kwa maana Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na manabii na manabii wa uongo, na tutawajuaje? Kwa sababu wote wanafanya ishara na miujiza kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchunge kuenenda na zile njia pana ambayo inatupeleka wapi? Jehanamu. Tuenende na ile njia nyembamba ambao ni wachache wale wanapita pale. Ukuwe mmoja wao wa kupita ile njia nyembamba, na mimi nikipigana nipite kwa ile njia nyembamba ambayo inatupeleka kwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ania kutafuta zile baraka za Bwana kwa kupitia ile njia nyembamba, na mbarikiwe zaidi.
Amen.
Amen.
Mwingine mwenye anaweza akaongea kidogo. Yes, Madam Joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi naweza sema neno la Mungu inakujanga kwa wakati wake, imetujenga. Kwa hivyo mi naweza wasihi utafakari ukuu wa Bwana Yesu maishani mwako. Kama kuna mahali ulikuwa unaenda njia yenye haifai, ujue kana kwamba njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Na usifurahishwe na yale mambo ambayo unaona ni mazuri ambayo inapita kwa wakati huu. Juu maandiko imesema itapitwa na wakati. Lakini ukitafuta ufalme wa mbingu kwanza, yale mambo mengine yatajileta. Ukikaa kwa Mungu, hayo mambo mengine yatakubariki nayo. Barikiweni sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo ndipo tumefika, na Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awainue. Mimi kiini yangu nakuambia, ukiwa na Yesu hautatapake, inasemekanaje? Hautadanganywa. Bwana Yesu asifiwe.
You will discern.
Ama mataberi hawatakuweza. Ukiona hiyo pesa yako inakusumbua 10,000, enda mahali orphans wako wanunulie chakula wakule. Enda mahali unaona mayatima wako wanunulie pesa wakule. Na hiyo ni you are doing ministry of Jesus Christ. Mungu atataka kuangalia kutoka hapo akuondolee hiyo shida inakusumbua. Na nyinyi ambao mko na wasiwasi, uko na ugonjwa, ugonjwa inakusumbua, Bwana Yesu asifiwe. Kama ugonjwa inakusumbua, Yesu anaponya, hatuchakata. Kama unataka kuwa mtajiri, tajiri ni polepole, wacha kung'ang'ana na utajiri wenye utakuja kukuletea madhara. Niliambia Mungu juzi, kama atanipatia pesa zenye zinaweza zikanitoa kwa utukufu wake, ni heri akae. Akae na hizo pesa, sina haja nazo. Lakini anipe pesa itaweza ikasimamia ministry, isimamie mimi na isimamie jamii yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mshirika wangu asilale njaa, kanisa hili lisikose kuendelea vizuri. Kama ni microphone tununue, kama ni vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama huyu mzee amekuja hapa ndani, ametuambia amepagawa na mapepo gani?
Maimuna.
Majini Maimuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia majini Maimuna, mwanaume, I wish tungekuwa na makamera hapa ndani. Mungu atusaidie pastor, tupate kamera mzuri. Si simu inafika inaanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona wajua amelitoa macho yote nje mpaka nikaona anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jini Maimuna anasema wako 100 ndani ya huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukweli ukimwangalia yenyewe ni chini Maimuna, hakuna tofauti. Because ananiambia anaishi nje. Kwa hivyo kazi yake ni nimesema namwangalia na, nataka nimuobserve siku tatu nione behavior yake.
Zunguka.
Nikiona ukweli ni mzee wa 58, imagine 58 anahangaika na wewe ni kijana wa 22. Hey, my brother, wake up. Nijue kama nitafika 58 nihangaike vile anahangaika. Mungu tu aniambie ni kitu gani. Aniambie hata niingie kwa shamba nilime. Nilime kabisa, nitengeneze mahindi nijiendeleshe kimaisha. Lakini mimi tangu niingie kwa hii ministry, I've really seen God. Nimeona Mungu. Nimeona Mungu. Sijamuona kwa sadaka hiyo unataka kuangalia kusema. Sina hacha na hiyo sadaka yako. Kitu niko na hacha nayo, ile uchinga nilikuwa nayo ilienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kuhangaika na magonjwa nilikuwa nahangaika iliniondoka. Na zile vitu vingine ilikuwa ina ya uchinga uchinga zote ziliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sai I thank my Father because he has done. You too mtegemee Mungu, simama na Mungu, fanyia Mungu kile ambacho utaweza ukaweza. Mahali ambapo utafikia, wachia, siku moja Mungu atawawezesha umkamilishe. Let us pray as we wind up. Ni kwa sababu tuko na my dear wamama wako hapa na wazee wao wanawangoja mara pale.
I don't want to take much of the time, na naona imefika saa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwalilisi waende kwa manyumba na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Eo, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Leo na maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Leo wachungaji wako tuko mbele zako, tusiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Leo na nyumba zetu twasileta kwako, sisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, wanamasi wako tuko mbele zako, tusiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Leo wanamasi wako tuko mbele zako, tusiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ona nchi yetu twaileta kwako, isiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Upewe sifa, wewe ni Mungu, upewe sifa, wewe ni Mungu,
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe, unayeweza, usifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Baba, katika jina lako Yesu tunakushukuru tukisema ni asante. Asante kwa jioni ya leo Baba wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa neema hii, asante kwa muda huu, asante kwa neno lako, asante kwa kila kitu ambacho umekitimiza siku ya leo Baba, tunasema ni asante. Asante kwa uhai, asante kwa kibali, asante kwa hii neema, asante kwa uponyaji, asante kwa mwangaza wako, asante hata kwa mvua ambayo imenyesha mahali hapa. Tunakushukuru tukisema ni asante Baba. Tutumike kadri ya uwezo wako, tutumike na utupe hekima, tupatie hekima na maarifa, tusiwe vikwazo kwa watoto ambao umetubariki na wao kwa hii madhabahu, tusiwe vikwazo Baba mbinguni, tusije tukahesabike kwa wale ambao wanapotosa watu wako, kwa wale ambao wanatafuta pesa kwa kudanganya. Baba, ukatuepushe na mikono hiyo, ukatuepushe na tamaa hizo, hata kama itakuwa nini Baba, ukatupatie Uwezo na mamlaka, we uliyelisha Elisha, nawe ndiwe nategemea. We Mungu uliyetengeneza njia pasipo njia, my Father, ukafungua milima na mabonde. Oh my Father, my Redeemer, ukamuagiza Musa, piga hapa kwa hii mwamba, kutatokea na maji. Oh, ninakumbuka hata siku nyingine Baba uliachilia mane mane kutoka mbinguni, ukaachilia nyama wa Israeli walikuwa wanatamani kula nyama, hata hawajui zilitoka wapi. You are the God I serve. You are the God I glorify. You are the God we glorify.
Yes, Father.
In this altar, my Father, make us to grow from one glory to another, from one grace to another.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
May you land in this altar.
Yes, Father.
May you stay in this altar.
In the name of Jesus.
Make us to be expanded.
In the name of Jesus.
Expand us spiritually.
Yes, my Lord.
Expand us financially.
Yes, my Jesus.
Expand us physically. My Father, my God, whoever is watching us, never persist to bless him. Tembea kwa nyumba yake.
Yes, Lord.
Pita vile ulipita kwa Abraham, ukatenda miujiza.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Pita vile ulitenda kwa Abraham. It doesn't matter ni wapi wamepotelea. Tembea kwa manyumba zao, ukawabarishe mawazo. Oh my God, my Redeemer, you are the God we worship. May your angels land in this altar. Takasa madhabahu ya damu yako. Baba, wache Jumapili hii ambao tunaenda kuisherekea na hata hii crusade yetu iko hapa mbele, ukaifanikishe kwa jina la Yesu. Tunapoenda kule nje Baba, naomba ukatupe kibali, naomba ukatupe kibali Baba. Jaza nyumba hii na upako, kuanzia watoto mpaka wazee, wamama na kwa vijana wote, wapatie neema wanaposimama kwa ile jukwaa.
Yes.
Tusiwe tunaenda kujiuza, bali tuwe tunakuuza wewe, isiwe ni sisi tunajichukua katika mara pale, uwe ni wewe Yesu mwana wa Mungu.
Ndio Bwana. Yes.
Kile tutakachonena kitoke kwako Elishadai, yale tutakaotenda mara pale yawe yanatukuza.
In the name of Jesus. Ndio Bwana.
Asante Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia Thursday mpaka Jumapili tupe nafasi mpya.
Asante. Yes.
Ninajua wewe ni mwingi wa rehema na umeachilia mvua, sijakataa, lakini kuanzia Thursday Baba, ukatupe nafasi mwafaka ya watu wako kuokoka na watu wako kukiri kwa you are the God we worship. In Jesus' mighty name we pray and we believe. And somebody say amen.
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 Mungu awabariki sana na watetee. Thank you for watching. Thank you for taking your time. Keep on following Mercy Pentecostal Church. We serve God, we love God, and we are here. Hatubahatishi hata kama changamoto ziko namna gani, we cannot withdraw. Kuna Biblia inasema do not give the devil the chance in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimpatie nafasi shetani katika maisha yako, na usiwahi kubali kushindwa, na uondoe roho ya uoga, na ukae na confidence, ujasiri kwa lolote lile ambalo utakutana nalo.
Shetani. Maisha yangu ya uoga.
Yesu wetu atatupatia kibali. Oh God, I love Jesus. Barikiwe sana.
Amen.
Neema iwatoshe na neema iwatoshe kabisa.